Vipindi vya mateso ya Injili. Injili ni gharama. Stefano ni kati ya mashemasi wa kwanza kabisa wakati kanisa liko mwanzoni linaanza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wake wa 2, wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia meza. Tafsiri yake ni kwamba wale thenashara maana yake ni wale mitume 11. Wakasema kwamba haipendezi wao kuliacha neno la Mungu na kufanya kazi ya ushemasi. Wakamteua Stefano, wakamteua pamoja na Filipo, wakawateua na watu wengine waweze kutumika katika kazi ya ushemasi na kazi ya kuihubiri Injili. Biblia yangu ina tafsiri habari ya Stefano pale ambapo alijawa na Roho Mtakatifu, alipokuwa na hekima kubwa hata kuwashinda wazee waliokuwa na ufahamu mkubwa, watu walioshika dini. Japokuwa Stefano alikuwa ni mwongofu mpya, lakini Roho Mtakatifu alimjaa. Neno la Mungu lilikuwa ndani yake. Hata alipoulizwa maswali alikuwa na ujasiri wa kujibu kwa sababu nguvu ya Bwana ilikuwa pamoja naye Stefano. Stefano alitumiwa sana na Mungu kwa sababu ndani yake alikuwa na utii. Na zaidi ya hayo, Stefano alikuwa ameibeba injili ya kweli, alikuwa amebeba nguvu ya Mungu katika neno, katika hali ya uhalisia. 5:32 Matendo ya Mitume. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Kwa jambo hili natambua kwamba Stefano alikuwa na utii na ndio maana alikuwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anayeweza kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu kama ndani yake hana utii. Hivyo kwa jambo hili nimetambua ya kwamba vita kubwa ambayo alikuwa nayo Stefano ni kwa sababu ya kile ambacho alikibeba. Miongoni mwa maneno ya mwisho aliyosema Stefano ni 7:51 Matendo ya Mitume: enyi wenye shingo ngumu, msiotailiwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya. Haya ni kati ya maneno magumu na mazito aliyoongea Stefano akiwa anakielekea kifo. Lakini wao waliposikia maneno hayo walichomwa mioyo, maana walikuwa wanapingana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akawachoma mioyo. Kwa hasira wakaamua wamchukue Stefano wampige mawe mpaka kufa. Wakati maadui wamemtanda Stefano, yeye hakupandisha hasira wala kuanza kuwaza itakuwaje, bali alijawa na Roho Mtakatifu. Alijawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipomjaa akatazama juu, akamuona mwana wa Adamu ameketi upande wa kuume, akajipa moyo akasema, Baba, wasamehe hawa kwa kuwa wajui walitendalo. Ni maneno ya ujasiri yaliyotoka kwenye kinywa cha Stefano mpaka kifo kinampata, huku akiwa anapigwa mawe kwa ajili ya Injili. Injili ni gharama, Injili ni mateso. Kuna watu walipitia, kuna watu walikufa kwa ajili ya Injili, kuna watu walisimamia imani, walisimamia wokovu katika hali ya roho na kweli, bila kuyumbishwa na mitizamo ya kiserikali, bila kuyumbishwa na mitizamo ya kijamii, bila kuyumbishwa na mitizamo ya watu wanasema nini kwa habari ya Kristo. Acha nikwambie mwana wa Mungu, utii na unyenyekevu unafanya Roho Mtakatifu akae karibu na wewe. Kuna watu wamempoteza Roho Mtakatifu kwa sababu unyenyekevu hamna ndani yao, utii haupo ndani yao. Wanajikuta kila siku wanafanya sala na maombi ya kawaida, lakini Roho Mtakatifu hayuko ndani yao. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hata katika mapambano unayopitia usimwache Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe cha kuongea, nipe cha kusema. Adui wameinuka, wanatafuta roho yangu, lakini unaweza ukanipa hekima, unaweza ukanipa cha kuongea, hata nikipotea nipotee pamoja na wewe. Raba ya ntakoria. Lakini katika hayo yote, Sauli ambaye baadaye alikuwa Paulo alifurahi na akaona ni haki, maana alikuwa anaitetea imani, wakati Stefano anaifia dini. Oh, Sauli akaona kama ni jambo la kiimani sawa sawa, ni kama wale watu walikuwa wanapotosha ukweli wa Mungu, akaona kwamba ni vema Stefano kupotea. Lakini kumbe Stefano alikuwa anaonesha njia ya kwamba injili ni gharama, ya kwamba lazima mitume wa Yesu Kristo na wale walioamini lazima watoke Yerusalemu waende wakamhubiri Kristo mahali pengine, lazima watoke mahali pamoja walipokuwa. Na utaona baada ya kifo cha Stefano, utaona ndipo Mitume wakatawanyika, maana wakati wa lile neno ambalo lilisema ya kwamba nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili lilibidi litimie. Namna kutimia, ilibidi mmoja atoke kama sadaka, ilibidi mmoja Mungu amtumie kama chombo ili aweze kuonyesha njia. Huenda na wewe kuna namna ambayo Kristo amekufanya kama njia, amekufanya kama daraja, ili walio nyuma yako waweze kupita mahali pazuri, waweze kufikia matunda yao. Usichoke kwa ajili ya mifungo, usichoke kwa ajili ya maombi, usichoke kwa ajili ya kumtafuta Bwana, usichoke kwa ajili ya kusimama katika neno lililo kweli. Hata kama wako watu watakuziaki, watakuona kama unapoteza muda, lakini Kristo hata yeye kuna wakati aligharimika, kuna wakati alisemwa vibaya, lakini hakuliacha kusudi. Nasema umelibeba kusudi la Mungu kama Stefano, umelibeba kusudi la Mungu, mtumishi wa Mungu naye nisikia. Usichoke kwa namna yote ile. Injili ni gharama, injili na mateso. Wakati mwingine hata namna ya kuifanya kazi ya Mungu wakati huu bila uchumi, mambo yanakuwa ni magumu. Unapopita mahali pagumu, usiogope, mema yako mbele kwa jina la Yesu. Ninakuombea nguvu ya Roho Mtakatifu ikutie nguvu mahali ulipochoka. Na kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu ikufunulie maandiko, uelewe uzuri wa Yesu Kristo katika imani. Na kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikushukie, maana pasipo Roho Mtakatifu hatutaweza kuifanya kazi ya Mungu vile inavyotakikana. Maana kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kinaelezea habari ya historia ya kanisa, na utaona kwa sehemu kubwa Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika katika kipindi chote. Hatuwezi kumtumikia Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Nasema Roho Mtakatifu nawe juu yako akutie nguvu, Roho Mtakatifu akutetee, Roho Mtakatifu akupe wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa. Hii ilikuwa ni Injili ni Gharama season namba 1. Kulingana na uhitaji wa watu wengi wa neno la Mungu, hivyo utaendelea kutoa mafundisho kwa kina kwa habari ya watu waliokuwa mashujaa katika imani, wakiwemo akina Filipo, lakini pia nitaelezea zile safari za Mtume Paulo, lakini nitaelezea vipindi 10 vya mateso chini ya uongozi wa Kikaisari, kipindi cha Kaisari ya Nero na watu wengine ambao walifanya mambo makubwa. Naamini Mungu atakuhudumia kwa viwango vikubwa. Unaweza kusema tapataje mafundisho haya? Njoo WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel yangu kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa, utakuta mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.